Hapa leo hatuwezi kusema lile la kweli, kwa sababu tupo na tumo, tupo na tumo. Mheshimiwa DC, tukisema mengi tutakuja nyoshea na vidole, alafu kuna watu wasiofahamika wasije wakatudhuru. Ndio tunachoogopa, maana sisi tuna pikipiki, tuna vigari, tutaka tupite TRA, tupite migration, tupite wapi, tutakuja zurika. Lakini ukitaka kujua wananchi wanaathirikaje, itisha mkutano mkuu wa wananchi. Kila utakapokwenda uulize sababu ni nini na vinara ni wakina nani. Lakini leo hapa hutapata. Narejea tena, tulituweka kikao kama hiki cha mifugo, hapa hutapata. Lakini swala hili la magendo ni tafsiri pana. Magendo tusiangalie sukari, magendo yapo kwenye mbao, kwa sababu mbao atakiwa mtu afuate utaratibu, hakufuata utaratibu ni magendo. Yapo kwenye mkaa, hakufuata utaratibu ni magendo. Upo uvushaji wa ng'ombe, hakufuata utaratibu ni magendo. Lakini ushauri wangu wa mwisho, Mheshimiwa DC, kabla hatujaingia huko ambapo utatuuliza, tunatakiwa tuweke mifumo rafiki.
Bwana Yesu pale aliambiwa huyu mama amezini na hukumu yake apigwe mawe mpaka Yesu akaambia alikuwa hajatenda dhambi awe wa kwanza. Sasa sie viongozi tusikwepe kwanza. Yaani wale walivyoambiwa wa kwanza kutupa jiwe basi wote wakatawanyika. Sisi hapa viongozi twahusika. Sisi nakwambia mkuu wa wilaya, kama sisi uongozi wa kijiji jambo hatulitaki. Maana tuseme ukweli, kama hatulitaki we huku utalala vizuri, tena utaambiwa tupe namba ya DC twampigia mwenyewe. Sisi hebu tufunge ndio mjadala. Huko kwenye vijiji ndio macho yako ya kwanza huko kabisa huko. Kama jambo huko tukilisimamia vizuri. Ndio maana nikakwambia ni mada yangu ya kwanza, sisi twahusika kwenye magendo, ndio ukweli. Kama we huhusiki mwenyewe, lakini rafiki yako, ndugu yako, mwanao anahusika. Sasa ina maana chanzo, kama mtu hapa atakwepa akwepe tu. Na najua kikao hichi mkuu hutamweka mtu ndani, tutatafuta dawa hapa. Mtu asiogope, aseme tu. Hata kama mtu ameshiriki aseme mkuu, mimi nimeshiriki, kuanzia leo naomba haya yafanyaje yaishe. Sisi tunahusika.
Yaani mwananchi mwenyewe atakiwa ajue uzalendo wa nchi yake na faida ya kodi, nini kinafanyika kwenye hizi kodi. Yule mwananchi hajui, ina maana elimu hiyo hana kidogo. La pili, hawaamini wale watendaji wanasimamia sheria. Kwa hiyo aona nikimwambia mtendaji hapa kuna issue fulani nimempa dili, kwa hiyo auchuna. Mtendaji naye akigundua naye aseme nikimwambia polisi nimempa dili, naye hasemi. Na Mungu anavyowalani watu hawa sasa, kila mmoja na kivyake vyake. Polisi akija hana mpango na mtendaji wa kijiji wala mwenyekiti, kaingia katoka. Mtendaji naye kwa sababu mwenyeji hajui apite njia gani, aingia atoka. Mwenyekiti ndio mwenye watu. Wananchi wote pale kijijini kama hawataki jambo lazima walikatae. Sio na wakataa watumishi, huyu hatumtaki, na muktasari aletwa huko tena waiandika wenyewe. Sasa ili kwa nini aliwekwa wazi? Ni kwamba pengine nao pia wana vibanda vyao, wana nyumba zao, wanahifadhi wa mizigo na kuwapa information wale watu wapite wapi. Kwa hiyo nakuta pale katikati wote wanasimamia zile sheria, ushirikiano hawana. Yaani kila mmoja TRA akija mwenyewe ana hata mtendaji wa kijiji pia mnoko, achana naye apaswa njia yake. Kwa hiyo ule mrejesho unakuja wote wamechukua. Tena wamechukua zikwenda serikalini, wamechukua zimeingia mfuko, ndio imani ya wananchi. Kwa hiyo unakuta hapa sasa mshikamano katika jambo hili haupo. Kwa hiyo tukubali makosa, turudi nyuma. Wananchi tuwajaze uzalendo, vitu viwekwe wazi. Kama askari umekuja usiku umefanya kazi, sio acha tu karipoti na kasaini kako pale. Mtendaji bwana, naomba kitabu cha wageni. Anaanguka kama tumekamata fuso moja na mikagu ni ya 200. Kwa hiyo mambo ataendelea, mtapata habari. Mtendaji bwana, kwa nini kulishughulikia? Napeleka taarifa kwa mwajiri wako. Ujibu. Kwa nini mzigo umekamatwa pale? Wewe uko pale na unakula mshahara. Kwa hiyo kila mmoja kwa sababu kaingia katika ile njia ambayo wananchi wanaifikiria, wajakuta sasa siri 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 siri, na wanabaki wananchi wanasema wameshapata wenzetu. Kwa hiyo watu hapo katika imani hii ni sehemu moja ya kuongeza kipato. Sio kwa wafanyabiashara, tulikuwa tunawasingizia tu wafanyabiashara wanaongeza kipato. Sio wao tu, mpaka sisi pia tunajiongezea mishahara. Kwa Kwa hiyo la msingi tubadilike. Tujaribu kukaa kwenye njia sahihi. Kwani tusielewane tutajenga nyumba moja? Mbona mkurugenzi akija kwenye kijiji aondoki mpaka amuone mtendaji? Kwa nini DCO ukija hujafanya mkutano sehemu yoyote ile bila kumuona mtendaji au mwenyekiti wa eneo hilo? Hapa katikati kwenye pesa, kwani tukimbiana? Tukimbiana mkuu. Yaani wakuta tayari mchezo umeshamalizika. Wapata habari ya Goma limeshapelekwa Pangani. Limeenda lote. Kwa sababu kwenda Pangani sio hoja, pengine mzigo umeenda nusu. Tujue, tuache ripoti hapa gunia 10, 20, 30, mbao 200 au kitu gani. Ne mtendaji kwa nini mpaka atoka polisi Pangani na kuja kamata? Kwa nini anakuja TRA kutoka Pangani kuja kamata? Wewe uko wapi? Watu wafikie kiwango sasa kila mmoja awajibike, tujieleze. Huenda sasa ili jambo tukalisimamia kama tunavyosimamia mambo mengine. Kwa hiyo mkuu, hapa tuko wengi, wananchi wenyewe, na njia ya kuwapata ni kuwaelimisha tu. Wakielimishwa kule watajua kama anavyokataliwa mtendaji kule akaondoka, basi na hilo waelimishwe, wajue madhara yake, nao wapambane kule, watupe taarifa.
Lakini kwa wilaya ya Pangani na kupongeza sana Mheshimiwa DC, umefungua rasmi njia, na naamini na nafikiri tayari Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameshakupa taarifa kwamba atafanya kama ambavyo tumefanya Pangani kwa mkoa mzima, kulifanya kuwa vita ya wazi kimapambano, lakini kuendelea kuwa ya siri kimkakati, kwa maana strategies za kuwakamata. Leo hii hamtumsikia Mheshimiwa mkuu wa wilaya akiwa anatoa resolution ama maazimio akisema tutatumia njia zipi. Lakini ametangaza wazi, amedeclare interest. Amefanya kama alivyofanya baba yetu wa taifa Julius Kambarage Nyerere wakati Waganda wanatutibua chini chini, na yeye akajaribu diplomasia chini, akaona haiwezekani, akasema sasa nia tunayo, dhamira tunayo na uwezo tunao, adui apigwe. Ndicho ambacho Mheshimiwa mkuu wa wilaya anatangaza leo kwamba uwezo tunao, nia tunayo na uwezo wa kupambana tunao, na maamuzi yanafanyika leo na mikakati ya siri itaendelea kufanyika, lakini vita ya wazi imetangazwa. Na malengo ya vita ya wazi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naamini ni kuwa na dhana ya ushirikishwaji, watu wote wajue, watu wote wahusike, jamii ihusike, viongozi wahusike, watu waogope kuhusu magendo na wajue kwamba sasa ni haramu kama ambavyo yalivyo madawa ya kulevya, na tuogope kama tunavyoogopa ugonjwa wa ukimwi. Mwisho, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, jina la kampeni ambalo umeitangaza linaitwa Nakata Minyororo.
Na bahati mbaya nyinyi wote hapa mnaongea, lakini hawa watu wana mabosi zao. Na mimi hapa nikisema nani wanahusika, mimi nilikuwa nataka muwataje wale manyangumi yale, ma big fish. Hapa Pangani yapo, magodfather wapo hapa Pangani, ambao wao kazi yao kila mwezi anaingiza tu mshahara. Utasikia mwenyekiti kaingiziwa kwenye akaunti yake, diwani, mtendaji wa kijiji, sijui afisa nani, wanaingiziwa. Na ndio maana mtandao huu kuanzia jeshi la polisi, ukienda Kivuko, TRA, wana watu kila taasisi wana watu. Mimi kama nasema uongo mtaniambia. Kila taasisi wana watu. Yaani watu ambao wana mtandao mkubwa. Wamejidhatiti kila sehemu, wanajua hapa sisi lazima tutatoka. Kama sio kwa wananchi wa kawaida, kwa viongozi. Kama sio kwa viongozi, kwa polisi, wahamiaji. Yaani kila sehemu wanahakikisha wana mtu wao. Nyinyi mnafikiri taarifa wanazitoaje? Leo utashangaa gari, kila gari linalovuka pale kivukoni kuna mtu pale hana shughuli yoyote ya kufanya, kazi yake tu kusema magari yanapita saa ngapi na yanarudi saa ngapi. Yaani hiyo ni kazi yake, yuko pale kivukoni ametulia. Lakini kuna watu wamekuwa stationed kwenye maeneo. Kapita Mwera hapa tumemwona, anaambiwa kae standby huko. Yaani ni mtandao mkubwa. Yaani tusichukulie mambo poa poa. Hii ni jambo kubwa na zito na linagusa watu, tena wengine vigogo. Hatutaki kusema kweli. Kusema mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji inawezekana sio yeye ndo nani big fish. Mwenyekiti yeye mwenyewe anapokea mshahara kwa huyo nani huyo. Watu wamekaa juu huku, watu wanaendelea chini kwa maskini, wao wananeemeka.
Kuna watu kazi yao kuhifadhi mizigo kwenye godown. Maana mzigo ukishushwa hauwezi siku moja hiyo hiyo ukasambazwa. Yapo kwenye vijiji vyetu, wapo watu wamehifadhi bidhaa hizo kwenye majumba yao. Uongo kweli? Na wengine tunawajua. Dereva tu, dereva anatoa taarifa, gari la polisi ndo tunavuka sasa hivi. Mimi kama nasema uongo yani dereva wa gari labda la TRA au la polisi, dereva yeye ndo informer wao namba moja. Wao unashangaa gari labda limevuka asubuhi lakini target ni usiku. Wale taarifa wanapataje? Siku ambayo mnasema mnafanya operation au doria hamkuti kitu. Wamejuaje? Si wenyewe kwa wenyewe humu tuna leak information. Sisi tumeamua hii vita tunaibeba kama wilaya. Magendo ni uhujumu uchumi. Badala sisi kwenda mbele, wao unaturudisha nyuma. Na ndio maana leo tuko hapa, uwe jeshi la polisi, uwe magereza, uwe mheshimiwa diwani, uwe mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, uwe mtendaji, ukikamatwa utakaa ndani mpaka mahakama ikuthibitishe kwamba huna hatia. Tunataka kukomesha hili jambo. Tunataka kukomesha hili jambo. Na wale wakubwa wale ambao wanasema wao hawakamatwaji wale, wao wanahisi wameshikilia kila sehemu, wametuweka mkononi. Mimi natangaza vita na wao. Tujue wametuweka mkononi au wao sisi ndio tumewaweka mkononi. Na Pangani hii itakuwa ndio message sent. Mkisikia tu fulani kaekwa ndani, message itakuwa imefika. Pangani oye! Vipi? Mbona mnaweweseka? Mbona mnateseka huko?